Mnapaswa kutambua thamani yake. Hivyo nendeni mkalinde taasisi yenu kwa wivu mkubwa, mkihakikisha kuwa kupitia uchaguzi huu mnaipatia taasisi yenu umoja, mshikamano, viongozi imara, waadilifu na wenye uwezo wa kuiongoza taasisi bila kukubali kupokea maelekezo ya kikundi chochote kilicho ndani au nje kisichoitakia mema taasisi yenu kwa kuwachagulia ama kuwafanyia ushawishi wowote ili mumchague kiongozi fulani ambaye hana sifa kwa ajili ya taasisi bali kwa maslahi ya kikundi fulani. Kila mtu hapa yuko huru. Amesema kwa mzee Mkoba, alikuwa na wasiwasi, kuna kipindi kuna viashiria vya rushwa. Usichague mtu kwa sababu amekupa rushwa. Usichague. Na in fact ndio hiyo disqualification ya kumdisqualify. Lakini pia hata kama amekupa hiyo rushwa, tujalie sasa, nasema bahati mbaya. Wewe kula alafu mpigie kura ya hapana vile vile. Hapo vipi hapo? Hapo vipi hapo? Hapo vipi? Kwa hiyo kula utaliwa na uchaguzi uchaguliwi vile vile. Walimu oye! CWT oye! Tusikubali kuwaingiza madarakani watu kwa ushawishi wa rushwa. Tutaharibu chama chetu. Tutaharibu taaluma hii ambayo inaheshimiwa ulimwenguni, duniani. Taaluma hii ni taaluma adhimu, taaluma ya watu wakubwa. Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nendeni mkapige kura, mtuletee viongozi waadilifu, waaminifu, wanaoweza kuwaunganisha walimu. Haijawahi kuwa kazi ya kiongozi kutenganisha watu. Hapana. Kazi kubwa ya kiongozi ni kuwaunganisha watu. Mkatuletee viongozi watakaotuunganisha walimu, na msituletee watu watakaotugawa. Nasaha zangu hizi naomba mzikumbuke wakati mnapiga kura walimu. Mkaongozwe na Roho Mtakatifu mnapofanya mambo haya. Mwenyezi Mungu mtukufu atume malaika wake awatazame wakati mnapiga kura. Mkatuletee watu barabara watakaosimamia maslahi ya walimu.
Kwa jina naitwa Kotanyi Abdon Faustin, ni katibu mkuu wa Chama cha Walimu Sekta Binafsi Rwanda, pia mjumbe wa mkutano mkuu wa Umoja wa Vyama vya Walimu Afrika Mashariki. Kwa jina ni FIAT, Federation for East African Teachers Union. Kwa kweli nimefika hapa katika mkutano huu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania CWT, kwanza kwa mshikamano kwamba sisi kama walimu tunakuwa pamoja katika kusapotiana, katika kushirikiana. Alafu pili, katika majukumu ambayo yamewaleta hawa wanachama, yameongea mambo mengi tu kwamba kuna uwezekano ukawa hata na tetesi tetesi za rushwa. Kuanzia nchi inayotoka mimi, kwa kweli si rahisi upite kwa kutoa chochote, kwa sababu ni mwiko kwa kiongozi kutoa kupokea rushwa. Sasa kama hapa imetokea kwamba unawezekana watu kufanya hilo, mimi nawaasa na kuwaonya kwamba sasa itakuwa ni hatima ya CWT, kwa sababu chama hiki katika Afrika Mashariki tunakitegemea kama chama chenye nguvu, chama chenye umoja, Chama chenye mshikamano na chama ambacho kimejiimarisha hata kiuchumi. Kwa hiyo ikitokea kwamba sasa kunaanza hiyo mizengo mizengo, sijui kama ni Kiswahili fasaha, basi ni tatizo kubwa kwa chama. Mimi nalo waasa sasa wajumbe, jamani, hata kama kuna mtu ametoa hicho, basi iwe somo kwake kwamba hapati kitu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Allen Deogratias Yona Brangwahe, ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Ngara. Kwa kweli, kwa ujumla hali ya uchaguzi ni shwari. Kwanza kabisa nimpongeze mkuu wa mkoa wa Tanga, ameelezea vizuri na watu walioko kwenye mkutano huu tumeridhishwa. Uchaguzi utakuwa wa haki na kila mmoja atashuhudia yale aliyokuja nayo kichwani mwake. Si jambo lililokuwa rahisi, kwa sababu tangu jana usiku na leo asubuhi viongozi wenzangu ambao ni wenye viti wa wilaya na baadhi ya wenye viti wa mikoa, kulikuwa na sintofahamu ya kutishwa na baadhi ya taasisi za kiserikali, lakini baada ya mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga ametuthibitisha kwamba ulinzi na usalama mkutano wetu na kikao chetu uko sahihi kabisa. Kwa kweli, kama hakutotokea sababu nyingine baada ya mkuu wa mkoa kutoka kwenye mkutano wetu, ninayo imani kubwa kwamba mkutano huu utaisha kwa haki na mshindi atapatikana kwa nafasi zile mbili ambazo zinagombewa, nafasi ya naibu katibu mkuu na nafasi ya makamu wa rais.